Your Honor, justice is based on confidence.
Okay.
It's between him and the prosecutor.
Yeah.
Uchaguzi wake na kuheshimiwa. Asante.
Okay. So, kwa hiyo kuanzia sasa hoja zitakuwa zinajibiwa kati ya upande wa mawakili wa serikali, upande wa jamhuri na mshtakiwa mwenyewe mpaka pale atakaposema tena vinginevyo kwamba naomba mawakili wangu warudi au warudi huyu na huyu. Lakini kwa sasa mshtakiwa atajitetea mwenyewe kama alivyoomba, ombi lake limekubaliwa na upande wa utetezi wameridhia hivyo. Kwa hiyo kuanzia sasa ni mawakili wa serikali dhidi ya mshtakiwa.
Much obliged.
Okay, asante.
Mheshimiwa, labda niombe lingine dogo tuliko nje ya haya. Naomba nipate kiti kirefu angalau niweze kuweza kuandika, Mheshimiwa.
Sasa ukae kiti kirefu. Okay, sawa. Tafutieni kiti, tafutieni kiti.
Hiki kifupi siwezi nikikaa hapa hata unione.
Tafutieni kiti. Okay, sawa.
Haya mengine ili tunatakiwa tujiajibia tusiajibie.
Yeah. Jamhuri, kuna hoja nyingi zimesemwa na mshtakiwa, naamini mmezirekodi.
Unaona Mheshimiwa?
Nahitaji mzijibu sasa.
Inabidi mawasiliano na mawakili wangu yapitie.
Sasa sikiliza. Nimesha rule out. Nimeshatoa uamuzi mdogo kwamba sasa unaendelea mwenyewe.
Sawa.
Sawa sawa? Yeah. Yes, issue ni nini hapa?
So I have ninazo.
Mugwai. Ni nini Mugwai?
Nina karatasi.
Unasemaje Mpoki?
Ah?
Issue ni nini?
Nilikuwa namuuliza kama na karatasi za kuandika nimpe
Okay.
au na zenyewe zinakatazwa.
Yeah, sasa nitoe maelekezo.
Ndio.
Unapokuwa mahakamani, maafisa usalama, unapokuwa mahakamani, kama wakili unahitaji kumpa nyaraka yoyote mshtakiwa apewe, asizuiwe kupewa, sawa sawa. Kama kutoka kuna hoja yoyote nielezwe mimi, lakini sio vibaya nikajua kabla hamjampatia ili kuondoa hiyo tofauti, sawa sawa. Yeah, ili kuondoa hiyo tofauti.
Sawa mheshimiwa.
Yeah. Yes, upande wa mashtaka.
Mheshimiwa, kama tulivyoeleza awali, shauri kwa ajili ya kutajwa, labda hoja yetu ni kwamba tumesikia mengi kuhusu ambayo mshtakiwa ameiambia mahakama yako. Kama tuliyaelewa vizuri, yalilenga kuiambia mahakama yako sababu ya kwa nini hataki mawakili waendelee kumwakilisha. Kama tumemwelewa vizuri, alikuwa anatoa sababu zinazopelekea kwa nini anaona sasa ajitetee mwenyewe. Mheshimiwa, hoja nyingine ambazo amezileta zikiwa ni sababu za kuieleza mahakama yako kwamba kwa nini anataka kujitetea mwenyewe. Mheshimiwa, japo mahakama yako tukufu imeshaamua kwamba imesha discharge kwa makubaliano mawakili wa utetezi katika shauri hili, na sisi tunaona ni busara kwa sababu kifungu cha 310 ndio kina cha CPR ndio kinatoa haki ya mshtakiwa kuwakilishwa kwenye mashauri ya jinai, na unapopewa haki ni haki yako pia kuikataa ukikubali. Kwa hiyo Kama ambavyo mahakama imesha rule kwamba hii haki mshtakiwa kaamua kuikataa. Kwa hiyo as right imekuwa ruled out na mahakama. Tukija kwenye hoja ambazo yeye ametuletea hapa mahakamani, ni hoja ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye jeshi la magereza, ni kwa jinsi gani ambavyo yeye anakaa huko, na hakukuwa na hoja yoyote ambayo humu ndani tunatakiwa tuijibie. Hoja ile imesikilizwa, imeletwa kwa upande wake, ina maana upande wa magereza bado haujasikilizwa kuhusu hayo anayoyasema. Nimeielewa mheshimiwa, sidhani kama hoja hizi zilizoletwa za jinsi gani huko sijui nini zilikuja kwa ajili ya mahakama yako tukufu izitolee maamuzi. Kama tulimuelewa vizuri labda ataturudia, lakini alikuwa anatoa sababu gani zinazomfanya awakatae, amini awaondoe mawakili, sio awakatae, awaondoe mawakili wake na kuamua kujitetea mwenyewe. Lakini kama kuna hoja ambayo anaamini jeshi la polisi, amini jeshi la magereza samani, au mkuu yoyote wa jeshi la magereza hajaamua au hajafanya kile ambacho sheria inamtaka akifanye, tunasema bado ana haki ya kisheria kuomba prerogatives orders. Specifically ni mandamus, anaweza akaomba mandamus, yeye ni wakili kama alivyojitambulisha na anasema ni mzoefu. Ni kweli kaka yetu wakili mzoefu, anajua nini kinachotakiwa kufanyika kuweza kuomba hizo shufaa stahiki katika mahakama husika au mahakama yenye uwezo wa kusikiliza
Which prerogative order?
mandamus nimesema, si ndio? Na mheshimiwa, hizi zinaombwa ni kanuni ya 4. Kanuni ya 4 ya kanuni za Law Reform, Fatal Accident and Miscellaneous Provisions Act Regulations. Rules, sorry, sio regulation, ni rules.
Rudia hiyo sheria.
Ni kanuni za sheria ya Law Reform, Fatal Accident in brackets and Miscellaneous Provision, Judicial Review Procedure and Fees, rules za mwaka 2014. Kanuni ya 4 inasema mtu ambaye anayetaka kuomba judicial review afanye nini, na pia inatoa nani ya moja kwa moja. Na ukitumia application hii au maombi haya, ndipo tutapata sasa haki ya pande zote mbili kusikilizwa. Sio kama hivi ambavyo mahakama yako inapokea taarifa kutoka upande mmoja, kwamba kama sheria zipo alivyokuwa anazisaiti na hii mamlaka authority haijazifuata au haijazifanya, anaamini hilo, basi afate procedure yeye kama mwanasheria, kuliko kiomba mahakama yako itoe maagizo. Maana ikitoa maagizo inatoa maagizo ya mandamus sasa, na ambao this is not a proper avenue kufanya application hiyo. Kwa hiyo implied ni kama nimeletwa application ya prerogative order without formal application.
Kwa hiyo upande wa jamhuri tunaona kuendelea kuingia kwenye huu mtego wa kuzijibia hoja alizozileta kwamba authority hainifanyii hivi, hainipi hiki, hainipi haki ile, tutakuwa tumeingia kwenye mtego ambao pia tutaifanya mahakama hii itoe maamuzi au itoe orders ambazo sio sehemu yake. Mheshimiwa, hizi prerogative orders zinatolewa kwa maombi maalum kama ambavyo nimeiambia mahakama yako tukufu, na utaratibu maalum ambao sasa pande zote mbili zitapata nafasi ya kusikilizwa, utaratibu huo ukifuatwa. Kweli yuko condemn, kweli sijui nini, hivyo vyote si tumesikia upande mmoja kwa maneno, mheshimiwa, bila kusikiza upande wa pili. Kwa hiyo sisi tunaona kama kuna hayo malalamiko, basi sheria hii itumike kuweza kutoa hizo oda kama ikibainika kweli kuna kiongozi au authority fulani haijafanya majukumu yake iliyopewa kisheria, basi wawe compelled kufanya hayo majukumu, lakini kwa kufuata utaratibu, mheshimiwa, uzuri wa kila kitu kiko kwenye sheria. Otherwise, kwa kusema haya, tuondoke huko tuje kwenye ombi la jamhuri. Mheshimiwa, shauri kama tulivyoeleza wazi ni kwa ajili, tulivyoeleza awali kwamba ni kwa ajili ya kutajwa mbele yako leo.
Mheshimiwa, nahitaji kujibu alichokisema mheshimiwa. Asiende tu.
Yeah. Ngoja, umemaliza?
Ni kwa mheshimiwa na
Umemaliza. Hizo prayers zitakuja baadaye. Tumalize hii hoja kwanza.
Mheshimiwa hakimu,
Ngoja. Umemaliza? Umemaliza.
mheshimiwa, kwenye issue gani ndio nimeona umeniambia tu.
Maombi ya mshtakiwa juu ya